Nimepatia watu stress kwa hii app. Niliona mama mwingine amebweka na jina yangu, amebweka na jina yangu, na juzi amekuja na kasuruali. You don't know to differentiate front and back.
Allah. Allah.
Front, back, the same. Instead, I saw buttocks in front.
Hakuna uongo hiyo.
I swear.
Really?
Nyakwar pia ni mjinga. Anabeba mwanaume kwa mgongo. Ana make popular. Every live anaenda ako na Nyakwar. Anastama kama mavi ya mwisho.
What?
And then
Jesus!
Even the women that fall in love with such peace errand boys, sijui mko na akili. Can never be a content creator. You can never be. You can only imitate content creators like me.
Allah.
Anakaa kama ahigo tu mwenye anataka kupandia. You found me here and you will leave me here.
Hapana.
Hii TikTok sio ya mamako. See, a good dancer knows when to quit. I'm not quitting. Inauma. I am the real deal and I matter. Take it to the bank. The rest of you are photocopy, Copycats, trying to live my life that you will never match.
What?
God forbid.
Take it to the bank and keep it there.
Chai.
And I am the content. Nikitaka naweza kuwa content for 2 good weeks kwa hii app. Msicheze na mimi. I gown alone, gauni yangu yenye ninavaa naenda kuoga can pay your rent. Gauni moja hivi, gauni moja hivi navaa naingia nayo kwa bafu. Hata ile sabuni ninamwaga kwa maji hivi can shop your shopping ya the whole month. Hiyo sabuni namwaganga hivi, hiyo ya green mnasema ni ya kuweka kwa pond, eh? Can take care of your shopping.
My God.
I'm in Europe bana. Sijaribu kunipaka mavi na standard ya Kenya. Mkikula mutura za mashirigi.
Siku ingine usiwahi niongelesha.
Mtu ameenda akabeba na mpaka na boombox juu ya Nyako.
Jesus.
Umekunywa mpaka periods to get a boombox.
Lakini sasa Nyako na Nyakwar wameulizana nini? Sisi unajua tumezoea Nyako anabishananga na kina Muitia, kina Joffrey. Sasa wameulizana nini na Nyakwar? Eh? Hadi anachongoa Nyakwar, anasema Nyakwar uongea na kizu, na nini na kigugumizi. Unajua Nyakwar pia anatafuta tu drama ingine. Unajua sometimes lazima pia watu waangalie ni nani wanatampa na yeye. Eh? Nyako ni mtu unganisha maneno hivi na yote huwa matusi, hakuna maneno Nyako hutoa maneno fiti. Sasa leo nimeshangaa Nyakwar, what happened? Nini imetokea katikati ya Nyako na Nyakwar? Cause hiyo comeback ya Nyako ni moto sana. Eh? Anasema Nyakwar tu ni kama slave. Eh? Lakini sasa sijui mbona anamlecture. Sasa mambo imechemuka. Na tukumbuke Nyako alilia. Wacha tuone ni sababu gani ilimfanya akalia.
Oh. Mimi ni mapenzi ilikuwa inanisumbua roho. Ni mapenzi ilikuwa inanisumbua. I've never cried like that. Sasa hizo ni gani mnajijazia hapa mawajinga nyinyi?
Kichwa yako iko sawa, you man?
Yeah, I was crying for love. What? For the first time ever. Mtadu. Kwani mlikuwa mnafikiri ninalilia nini?
Hizi mama yako.
Mimi nilikuwa nalilia mapenzi. Period. Nothing much, nothing less. Msinilete, wacha niweke music. Hati wamesota. Yeah.
Nyinyi mjue tu nilikuwa nalilia mapenzi.
We don't care.
Mapenzi ni kilio bana. If you don't cry about love, then you don't love. You should be chasing love, not money. Au wengine ni copycat. Na mna copy vitu fake because you live in Africa. You get third hand class ya kila kitu,
Tuhusu.
Including food. Ndio kwa maana mnakufa na cancer. You want to ape the European lifestyle while you are not yet there.
Nice.
You want to be Europeans na hata mjafika nusu ya safari. Eh? Why are you scrambling to go to KFC and you have healthy food in the market? Why do you even have fridges in your houses? You don't need fridge in Africa because there is a ready fresh food at your doorstep.
Yes.
Why are you keeping long life milk in your fridges?
Look at you. Eh?
Why are you drinking juice that is just sugar and color? You are aping the European lifestyle. Ndio inawaua.
My friend. My friend.
In Africa, you don't need a fridge in your house because there is a mama mboga at your doorstep.
Well,
There is a butcher at your doorstep.
Nini?
Fridge ni ya nini? You want European lifestyle that you don't need. Africa is favorable. The weather is good. Why are you guys putting on winter boots?
I don't want trouble.
In Kenya, you don't even need a car. What? Because you don't have roads. Roads are impossible. Before ufike destination yako umekaa 3 hours waiting for the road to be free.
Mapenzi. Ati mapenzi ilifanya Nyako akalia. Na Nyako yeye mwenyewe hutuambia ati yeye ni ajuza, ati sahii mapenzi haiwezi msumbua. Sasa nimeshangaa amelia ile serious. Hadi mwenyewe anatuuliza kwani tulitarajia ni nini ingine inaweza fanya yeye alie kama sio mapenzi. Unajua huyu Nyako sometimes huwa anatupima. 'Cause how comes yeye anafungua tu live then anapiga tu manduru hivyo. Alafu watu wanamuuliza what is happening, anasema ati ameachwa. Kwani pia wamama wenye wako above 50 bado wana date? Yenye hadi mtu akikupiga na heartbreak unalia. Unajua si tumezoea Gen Z ndio wako na hii tabia. Lakini sasa Nyako na yeye amekataa. Aseme pia yeye alikuwa heartbroken. Ikabidi the only way kurelieve your pain ni kutuanga nduru. Na hiyo miaka yake 50. Hey, mi hata nimeshtuka. Mi hufikiria mashosho huwa wamesahau hii kitu. Lakini Nyako sasa amesema aliachwa na ikamgonga vibaya sana, ilibidi tu alie. Mi nakwambia hii TikTok itatuonyesha maneno. Yaani ameswitch tu kutoka kwa Nyakwar ra mpaka kwa mapenzi na akaanza kulia. Anyway, hiyo ndio TikTok drama. Si tuendelee hivyo hivyo 'cause nimeona tunasonga fiti, tuko almost kugonga 25,000 subscribers. Tuendelee hivyo hivyo wakuu. Kama huja subscribe, kindly hit the subscription button, tusonge pamoja. Goodbye. Wish you a nice weekend in advance.